Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema, kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa ya kuwepo mbele zako. Sisi ni watoto wako, sisi ni watu wako ambao Bwana umetupa neema ya kuwepo mbele zako. Sio kwamba tumestahili, sio kwamba tumefaa kupita watu wengine, ni neema yako Bwana imetupa kustahili na imetupa kufaa. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tunasogea tena mbele zako kwa ajili ya kupata chakula cha uzima. Ninaomba Roho Mtakatifu mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye nguvu na mwenye kibali, wewe mwenye kujidhihirisha, wewe mwenye kuzungumza, wewe mwenye kuongea, mwenye kusema, Bwana ukaseme nasi, Yesu ukazungumze nasi. Tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji Mtakatifu, tunakuhitaji Mungu mkuu, tunakuhitaji Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye rehema. Tunahitaji rehema zako zilizopo katika neno, katika chakula cha uzima, zikadhihirike, zikitengeneza kila lililoharibika. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Mshangilie tena Bwana kwa makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi unaweza ukakaa mahali ulipo. Unaweza ukakaa mahali ulipo.
Amen.
Andika, tumeitwa kuwa watakatifu. Tumeitwa kuwa watakatifu. Kwenye mabano andika kushiriki asili ya uungu. Tumeitwa kuwa watakatifu. Kwenye mabano andika kushiriki asili ya uungu. Tumeitwa kuwa watakatifu, lakini kwenye mabano unaandika kushiriki asili ya uungu. Tunapoangalia utakatifu au kumcha Mungu, tutaangalia zaidi kwa maana ya asili ya uungu. Jambo la kwanza la kuelewa kwamba utakatifu ni tabia ya Mungu ambaye ametuita.
Amen.
Wokovu ni wito.
Amen.
Ukiona kwamba ilifika siku ukamkiri Yesu, yupo ambaye alikuita, haukujivuta kwamba nimeamua.
Amen.
Ni wakati ulifika, ulisikia sauti ya Mungu. Yawezekana huijui na ulikuwa huijui, lakini kilichokuvuta uje kwenye neema ni kwa sababu kuna sauti huwa inaongea na mtu.
Amen. Amen.
Sasa ile sauti inayomuita mtu inataka awe mtakatifu, kwa sababu utakatifu ni asili ya Mungu ambaye amekuita. Kwa maana hiyo, yoyote ambaye anayaishi maisha matakatifu, manake anaishiriki asili ya uungu.
Amen. Amen.
Labda nirudie tena. Ulipokuwa kule duniani, kilichokuwa kinakufanya ufanye yaliyo mabaya ni kwa sababu ulikuwa na asili ya shetani. Lakini ulipookoka, kinachokuzuia usitende dhambi ni kwa sababu asili ya uungu imeingia ndani, kwa sababu aliyekuita ni mtakatifu.
Amen.
Maana yake anapokuokoa anakuwekea asili yake ndani.
Amen.
Ile asili sasa ndio inayoanza kukuambia jambo fulani ni baya, usilifanye. Ni asili inazungumza.
Amen.
Ukienda kwa wanyama aina ya mbwa au simba au fisi, hao ni wanyama ambao ukiweka nyama wanakula, si ndio?
Amen.
Kwa nini? Wana asili ya kula nyama. Lakini mbwa hao hao ukawaweka kwenye bustani yako ya mboga mboga, Mboga zako zipo salama. Kwa nini? Kwa sababu hawana asili ya wao kula nyama, ya wao kula, niseme kula vitu ambavyo vina asili ya majani.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu au kila kiumbe kinakula kwa asili yake.
Amen.
Maana ulipokuwa duniani ulikuwa na asili ya shetani. Unapokuja kwa Mungu, maana yake anaweka asili yake ndani yako. Hiyo asili yake sasa inakutaka wewe ufanane na yeye kwa kuishi maisha matakatifu. Maana yake yoyote anayeishi maisha matakatifu ni kwamba anaishiriki ile asili ya uungu. Na ndio maana kusoma Biblia, kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, anasema kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sema kwa maana imeandikwa tutakuwa watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu.
Kwa maana imeandikwa, tutakuwa watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu.
Kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Maana imeandikwa, tutakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Maana yake tunakuwa watakatifu sio kwa sababu ni asili yetu, kwa sababu ni asili yake tuliyempokea. Anasema mtakuwa. Maana yake hili ni sentensi ya wakati ujao.
Amen. Amen.
Maana yake kuna wakati tulikuwa hatujaipokea neema, ndipo andiko linaposema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu.
Amen.
Kwa maana yake Mungu aliyekuokoa ana sifa ya utakatifu, ana asili ya utakatifu, ana tabia ya utakatifu, ana mwenendo wa utakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Kila kitu anachokifanya anakifanya katika hali ya usafi.
Amen.
Maana yake hakosei.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Hadhurumu.
Amen.
Lolote analolitenda ni haki. Sasa anasema ninyi mliookoka, ninyi mliomfahamu Kristo, ninyi ambao mmeipokea hii neema, anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo utakatifu wako ndicho kiwango cha kushiriki asili ya uungu.
Amen.
Unapoishi maisha ambayo sio matakatifu, maana yake unajiondoa kwenye kushiriki asili ya nini? Ya uungu. Kumbe unaanza kujua kumbe asili ya Mungu ni mtakatifu. Kama asili ya Mungu ni mtakatifu, maana yake na yule anayemwokoa. Inasema hivi, tazama ya kale yamepita, yamekuwa nini? Mapya. Na inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na ndio maana tunasema kuokoka ni kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kinachozaliwa mara ya pili kwenye uokovu ni kwamba unabadilishwa asili.
Amen.
Kuna mambo zamani ulikuwa ukiyafanya wala kulikuwa hamna shida, unaona upo comfortable tu na unajisikia amani. Lakini mambo hayo hayo ukijaribu kuyafanya leo, amani inapotea. Kwa nini amani inapotea? Ni kwa sababu wewe umeishaondoka kwenye ile asili. Maana yake unalazimisha kukaa kwenye asili ambayo sio ya kwako. Na ndio maana yoyote aliyookoka, ngoja niwaambie hivi, yoyote aliyookoka kama alikuwa amesimama na Mungu kweli, akipotea aweza akapata amani duniani. Kuna kitu kinamisi, anakuwa anaona kabisa kuna jambo nimekosa, kuna hali anakuwa anaisikia ndani. Kwa nini anaisikia hii hali? Kwa sababu anajua hii sio sehemu yangu. Maana yake hata moyo ndani kunamwambia hapa sio asili yako, kwa sababu alishapandwa kwenye asili ya aina fulani.
Amen.
Kwa inapoondoka ye anajua kwamba asili imeishaondoka. Kwa uelewe, unapoyaishi maisha matakatifu, maana yake unashiriki ile asili ya uungu. Lakini kwa asili nikwambia kuhusu mwanadamu. Kwa asili mwanadamu toka alivyoumbwa yeye alikuwa na asili ya uungu.
Amen.
Sio kwamba ni yani kinachotokea kwenye kuokoka ni kwamba tunarejeshea asili ambayo ilipotea. Maana kabla ya dhambi hakikuwepo kitu kinaitwa kuokoka. Mnanielewa eh?
Uokovu umekuja baada ya dhambi kutendeka duniani. Umeijua neema. Anachokifanya huyo pepo, anaenda kualika na pepo wengine saba. Nanielewa eh?
Amen.
Maana yake kifungo cha pili kinakuwa kikubwa kuliko cha kwanza. Ndio anasema hali ya mtu huyo huwa mbaya kuliko hali ya nini? Ya kwanza. Kwa nini? Watu wengi huwa wanafikiri kukemea sana, sawa eh? Au kuwa na maombi naangusha mkuu wa anga. Okay, sio mbaya, ni nzuri. Lakini nataka nikwambie kama kuna uchafu ndani, shetani anakuwa na uhalali wa kukaa. Ndio maana nimekwambia kushiriki asili ya uungu ni wewe kuyaishi maisha ambayo ni nini? Ni matakatifu.
Amen.
Yale yanakuponya. Shetani anakuwa hana uhalali, kwa sababu shetani hana uwezo wa kukaa mahali ambapo ni pasafi.
Amen.
Shetani ni kama chokolaa, ni mzurulaji.
Amen.
Manake anazurura, anatafuta pachafu aingie akae. Manake huyu mtu akiwa safi, falme za giza zinakuwa hazina uwezo wa kumgusa. Lakini ili mtu afike kiwango hicho, ayaishi maisha hayo, anachohitaji ni kuhakikisha anafanana na Mungu.
Amen.
Anakuwa na asili ya Mungu ndani ambao ni utakatifu.
Amen.
Wengi, kwa nini wengi wanatenda dhambi? Wanafikiri utakatifu unawasaidia kuingia mbinguni tu. Ngoja niwaambie, hata kutoboa kwenye maisha haya tunayoishi duniani, sisi tunamtegemea Mungu, tunahitaji maisha matakatifu.
Amen.
Nataka nikwambie, hautoboi unachokitaka kama haujafanana na Mungu. Ukifanana na Mungu, kuna vitu ambavyo wakati wengine wana struggle, wewe hauwezi uka struggle kwa sababu vinakuja tu. Ni neema inavileta, ni neema inaleta hiki, ni neema inaleta afya, ni neema ambayo yani inaleta kile unalolitaka.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ni uzao, neema inakuletea tu.
Amen.
Kama ni mume mke, neema inafanya nini? Inakuletea, kwa sababu unafanana naye. Maana yake una mamlaka ya kusema kitu fulani njoo na kikaja. Ni uwezo wa cooperate kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yoyote anayekwambia kemea, sawa eh? Bila kukwambia msingi wa kuwa na uwezo kwenye ulimwengu wa roho, maombi yajibiwe, uwe mlokole mwenye matunda, uwe mtu uliokoka mwenye matunda. Kama ni huduma iwe na matunda. Mtu anayekwambia unaweza ukafanya hayo bila utakatifu, nataka nikwambie amekudanganya. Amekudanganya. Utakatifu ni kitu cha kwanza, kwa sababu ndicho kinachokupeleka wewe kwenye asili ya uungu. Sema utakatifu ni kitu cha kwanza, ndicho kinachonipeleka kwenye asili ya uungu.
Utakatifu ni kitu cha kwanza, ndicho kinachonipeleka kwenye asili ya uungu.
Kwenye asili ya uungu.
Kwenye asili ya uungu.
Nimekwambia Mungu alipopuliza pumzi ya uhai, alichokuwa anakifanya ni kuiweka asili yake ndani yako.
Amen.
Ndio maana ukisoma ile Zaburi 82, Zaburi 82 mstari 34 na 35 na mstari wa 6, 82 mstari wa 6, sema mimi nimesema, mimi nimesema, ndinyi miungu, wana wa aliye juu.
Mimi nimesema, mimi nimesema, ninyi miungu, wana wa aliye juu, wana wa aliye juu.
Wana wa aliye juu. Kumbuka nimekwambia utakatifu ni kushiriki asili ya nini?
Ya uungu.
Ya utakatifu. Anasema ninyi ni miungu, wana wa aliye juu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Hapa anasema ninyi ni nini? Ni miungu. Hapo ni wana wa aliye juu. Sasa unaweza usielewe hivi. Mtoto wa ng'ombe huyo ni ng'ombe. Sawa eh?
Amen.
Mtoto wa mbuzi huyo ni nani?
Mbuzi.
Ehe. Mtoto wa kinyonga huyo anaitwa Mtoto wa nyoka, Mtoto wa nge, Mtoto wa mamba, Mtoto wa kenge.
Kinyonga. Nyoka. Nge. Mamba. Kenge.
Sasa anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu wewe amekuzaa, umekuwa mwanaye, wewe ni nani?
Ni Mungu.
Twende wote hapa. Si wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wewe umeokoka, si ndio?
Wa Mungu.
Maana yake umezaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Aliyekuzaa ni nani?
Ni Mungu.
Wewe ni nani?
Mungu.
Kuna watu bado hawajanielewa. Wangapi wameelewa? Mtoto wa nyoka. Tuanze hapo. Mtoto wa nyoka Mtoto wa kenge Mtoto wa kuku Mtoto wa ndege Mtoto wa mamba Na mtoto wa Mungu ni nani?
ni nyoka. ni kenge. ni kuku. ni ndege. ni mamba. Ni Mungu.
Ndio anasema ninyi ni miungu, wana waliye juu. Sasa anaposema ninyi ni miungu, limetumika neno miungu kwa sababu sisi si Mungu.
Amen.
Sawa eh? Ila inachoonyesha hapa ni kwamba tunaibeba asili ya nini? Ya uungu. Anasema ninyi ni miungu, wana waliye juu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake mtu anapookoka anakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Ukiwa mtoto wa mbuzi utakula majani hata kama unapenda nyama. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Na ukiwa mtoto wa fisi utakula nyama hata kama unapenda nini? Majani. Ukiwa mtoto wa Mungu, sawa, utakula vya Mungu kwa sababu una asili yake.
Amen.
Na ndio maana sisi ni warithi wa agano na nani? La Ibrahim. Kinachotupa urithi ni ile asili iliyoingia ndani yetu.
Amen.
Maana yake inatupa kubarikiwa, Inatupa kuwa na afya, inatupa kutembea kwenye amani, Inatupa kutembea kwenye uzima, Inatupa kuikataa dhambi kwenye maisha yetu.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu tuna asili ya Mungu na Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo kama sisi ni miungu, maana yake lazima tuibebe ile asili ya utakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo utakatifu unaishiriki asili ya uungu. Mengine nitayasema. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili 16 na 17, utaona Mungu baada ya kumuumba mtu anamweka katika bustani. Anapomweka Mungu yule mtu kwenye bustani, kuna maagizo alimpa kwamba matunda ya mti wowote hapa waweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini? Wa mema na nini?
Mabaya.
Na mabaya, huo usiule. Manake lilikuwa ni agizo. Sasa swali la kutafakari ni hili. Mungu ameumba matunda yanayofaa, lakini kuna tunda analiweka Mungu ambalo halifai. Kwa nini Mungu aweke tunda, aweke kitu cha hatari? Nanielewa eh?
Amen.
Ambacho kitamfanya mtu akosane. Anamwambia usile. Anamwambia usile. Sasa unajiuliza Mungu aliweka mtego? Kwa nini Mungu asingeweka tu, yani watu wawe free? Ukijiuliza hivyo ni sasa unajiuliza hivi, kwa nini mimi baada ya kuokoka nisingepelekwa mbinguni tu? Amekuokoa, amekuacha duniani, sawa, uzinzi upo, pombe bado zipo, tunaelewana eh?
Amen.
Wanawake warembo bado wapo na wanazaliwa tu. Nasikia rugano, warembo kuliko mke wako wapo. Ukisema mke wako mzuri kuliko wote unatudanganya hapa. Na nielewa vizuri eh? Hey. Tembea uyaone. Bado wapo, yani vitu vile ambavyo vilikuwa vitamu kule unasema nakula bata, vipo pale pale. Mungu amekuokoa, kwa nini asikupeleke mbinguni? Una tofauti na mtu anayejiuliza hivyo. Kuna kitu kimoja ambacho Mungu anakitaka kwa mtu. Anataka mtu achague.
Amen.
Nanielewa?
Amen.
Mungu anataka ufanye nini? Uchague. Mungu anakuokoa na anakuacha duniani. Kama ulikuwa unakunywa bia, Mungu anaiacha bia. Unaiona ile mate ya kutoke, ili ijulikane umechagua Mungu. Baada ya kuokoka, kama ulikuwa mtu wa wanawake, Mungu hajaua wale wanawake wapo. Kuna muda unaonana naye kabisa, unajua huyu. Na shetani anakuambia unaona, umeacha kufaidi wewe, pita. Mnanisikia? Kama ni wanaume ulitembea nao, Mungu hafanyi nini? Hawaui, wanakuwepo. Na ndio maana bado Biblia imesema usiue, si ndio?
Amen.
Usizini, usitamani mke wa nani?
Jirani yako.
Bado maagizo ya hilo ni tunda lipo pale pale, linataka ufanye choice. Uchague. Yani Mungu hataki kumweka mtu mahali kwa nguvu.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Anakuweka kwenye neema, lakini anakuachia wewe uchaguzi.
Unachagua kuitunza neema au kutokuitunza. Na ndicho alichokifanya kwa Hawa. Tukajiuliza kwa nini Mungu aliweka tunda? Okay, Mungu sawa, kama ameniokoa, kwa nini asiseme mimi duniani nimefuta uzinzi, kuanzia leo uzinzi piu umefutwa, hakuna kitu? Kwa nini asifute? Maana yake hilo ni tunda, inatakiwa usilile.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Uongo ni nini? Ni tunda, inatakiwa usifanye nini? Usilile. Moja ya kitu ambacho Mungu hawezi kufanya ni kukushinikiza kwamba lazima umche. Utachagua wewe namcha Bwana au simchi Bwana.
Amen.
Hivyo vimewekwa ili kupima utii.
Amen.
Una nidhamu? Unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Unampenda Mungu? Hivi ngoja niwaulize swali, wanaume. Wanaume mupo hapo? Mupo? Mupo? Hebu pata picha, umekaa mahali. Sawa eh? Umekaa mahali uko peke yako. Uko peke yako. Alafu katika mazingira peke yako anakuja tu mwanamke mzuri, sawa eh? Alafu anavua nguo chap. Alafu anasema kaka, naomba unisaidie. Utafanyaje wewe? Utafanyaje? Rugano unasema utafanyaje? Utamtafakari mwanamke au Mungu? Ukimsha mtafakari ukimaliza hapo. Utamwambia? Aha, okay. Sasa ngoja ngoja, simama. Ndo mwili sasa. Sawa? Huo ni nini? Ni mwili. Baada ya kuona mwili unakuambia wewe Rugano. Umeona huyu mwanamke alivyo mzuri? Mwili unaongea. Umeona huyu alivyo mzuri Rugano? Inakuwaje? Wewe sio kila vita ya kupigana.
Yusufu alikimbia.
Mambo mengine kimbia.
Yusufu alikimbia.
Biblia inasema kimbieni zinaa. Zinaa inakimbiwa.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Zinaa useme kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu utajikuta upo chini amelala na wewe hapo. Bado naanza Mungu nisamehe, hii ya mwisho sirudi tena. Nikirudia tena niue Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliliweka lile tunda, sio kwamba alikosea. Alitaka angalie utii. Unajua Mungu ni neno, si ndio?
Amen.
Kilichomwambia kwamba Adam, tunda la mti usile ni neno.
Amen.
Manake Mungu anataka kujua utii wako kwenye neno.
Amen.
Utii wa neno unapoondoka, manake uwepo wa Mungu unafanya nini? Unaondoka.
Unaondoka.
Watu mpaka mtu anaanguka alianza kwa mambo madogo madogo. Mimi natoaga mfano tu. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke umeokoka, umetoka zako kanisani. Najua Rugano uwezo ukakasirika, njoo. Umetoka zako tu kanisani, kuna lijamaa huko. Siku ya kwanza namna hii. Simama hapo. Siku ya kwanza huyu ni mwanaume lakini sawa eh? Maana hapa sasa nikitolea mfano mke wa mtu itakuwa matatizo. Sawa? Dada Bwana asifiwe. Amekupa mkono tu hivi vizuri, sawa? Mnakutana kesho, Bwana asifiwe, anakutekenya na wewe ame. Siku nyingine atakuwa hapa. Bwana asifiwe. Dada Bwana asifiwe. Wewe ni mtumishi mzuri. Kesho wewe ni mtumishi mzuri. Kesho wewe ni mkono unaenda wapi huko? Lakini alianzia wapi? Dhambi sio kitu kinachotokea mara moja. Umeelewa eh?
Amen.
Kina mambo yake. Dhambi inaanza, ina process. Hamna mtu anayeanguka ghafla. Na nisikia watu wa Mungu?
Amen.
Kuanguka kuna maandalizi. Shetani anaanzia. Wewe amekushika tu hapa bega. Amen. Yaani kwa kweli tunaomba. Na unaanza kumsimulia. Yaani kanisani, karibu kanisani. Nitakaribia tu. Baadaye mnaanza kutembea hivi. Baadaye mtumishi njoo nifundishe neno hapa ghetto. Nani anaenda kufundishwa hapo?
Wewe unaenda.
Wengi wamefia kwenye mageto, sio kwamba Walikuwa wameokoka wamefia kwenye mageto. Wewe ni mkaka, kadada kanakwambia tu nikutembelee. Na wewe ulivyolijinga unasema amani ya Bwana, nasikia amani ya Bwana akinitembelea. Alikuta nguo zangu chafu akafua, huyu ndio mke, kimekulamba. Ukishaokoka unalinda utakatifu wako, maana yake unaweka mipaka.
Amen.
Mpaka ya kijinsia.
Amen.
Naelewa watu wa Mungu?
Amen.
Mimi nimekutana na watu fulani wananishangaza kidogo. Sijui labda sijaokoka vizuri au nina wivu. Niliwahi kuwa na mchumba wangu mmoja, ni mwimbaji zamani. Sasa siku hiyo tukaenda kwenye tamasha moja. Haleluya.
Taratibu taratibu.
Namuuliza vipi? Najiuliza vipi huko kubebwa kwio? Mimi mwenyewe sijawahi kumbeba. Nikatulia, nikajifariji kwa amani ya Bwana. Lakini baadaye likaja jamaa lingine, nilipigaje? Wakina nani nie? Nilipigaje? Na yenyewe wakakumbatia. Baadaye nikaona ananitania, nikamwambia mtumishi, hebu njoo pembeni hapa. Wa kwanza amekubeba, wa pili amekubusu. Akasema Biblia imesema kuna busu takatifu. Nikamwangalia nikaona akakajinga aka. Nilimwacha siku ile ile. Na nielewa vizuri? Sasa hivi sija na watoto wanne, baba tofauti. Mabusu manini? Matakatifu. Yaani dhambi, hatima ya mtu haiharibiki kwa siku moja. Kuna vitu ambavyo vinafanya maandalizi ya huyo mtu kurudi kwenye maisha ya duniani. Kwa mtu anapaswa kuulinda utakatifu wake kwa kutoruhusu mazingira wewe kutenda dhambi.
Amen.
Kwa mfano mtu ni mbea, sawa eh?
Amen.
Wewe unakazanaga tu kwenda nyumbani kwake na unajua ni mbea. Unakazana tu. Mwisho wa siku atakuingizia mambo mabaya, utajikuta una moyo mbaya juu ya wenzio hata kanisani. Kumbe kuna mtu tu alikuwa anakuambia vitu, anakujaza vitu. Barikiwe.
Amen.
Nadhani mnanielewa nachowaambia watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Maisha matakatifu maana yake unashiriki asili ya nini? Ya uungu. Na unapoacha kuishiriki asili ya uungu, cha kwanza unaanza kupuuza neno, unaanza kupuuza ibada, unanielewa? Unaanza kupuuza mambo fulani yaliyokuwa ya msingi mwanzo, unaanza kuyapuuza. Kama ulikuwa mtu wa maombi, unaanza kupunguza maombi. Unaanza kuona kama kiu, sio kwamba kiu ya maombi imepotea, hiyo ni barabara ya kuelekea kwenye anguko. Ukiona ulikuwa unaomba, kuomba kwako kumepungua, ogopa sana. Ogopa sana. Kwa sababu kuna siku utaanguka ghafla na hautapata dawa. Na yoyote, ngoja niwaambieni, wangapi wanajua kama Yesu alikuwa ni Mungu? Wangapi wanajua?
Amen.
Nani yeye hajui kama Yesu alikuwa ni Mungu? Kuna wengine hampo popote. Wangapi wanajua kwamba Yesu ni Mungu?
Amen.
Sasa huyo Yesu aliyekuwa Mungu alikuwa anafunga. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Alikuwa anafunga, alikuwa anaomba, ilikuwa ni tabia.
Amen.
Hivi wewe sasa, sawa eh? Wewe ambao hujawahi kufika mbinguni, wewe hapo. Wewe ambao ufungi wewe. Tukisema tuombe wewe unakula, si ndio eh? Wewe unakula, alafu unataka kumshinde shetani. Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na maombi. Ilikuwa ni tabia, ni utaratibu wake. Hakuacha kwa sababu alijua kuna wakati unakuja nguvu ya maombi ndio itakayonivusha ili niweze kustahimili.
Amen.
Kuna mambo hautastahimili. Ngoja niwaambie. Hata ungemcha Mungu kwa kiwango gani, majaribu yapo. Sawa eh?
Amen.
Wakati wa shida upo. Wakati wa tabu upo. Nguvu ulioiweka ya maombi itakuwa daraja la kukuvusha pale. Kwa hata kama una utakatifu lakini nguvu hakuna, maana yake ni kwamba hautavuka, kwa sababu Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni nini?
Amen.
Ni chache.
Ni chache.
Sasa kama Mungu Yesu alikuwa anafunga, wewe usifunge ni nani? Mtoto wa mwisho wa mbinguni. Eh?
Lastiboni wa mbinguni, si ndio? Eti Biblia inasema shetani ni kama simba au ngurumaye akitafuta nani? Ameze.
Amezi.
Maana hata hapo ulipo shetani anakutamani wewe. Anakutamani akunase, akurudishe, anatamani akufunge zaidi. Maana yake unapopoteza kiu ya maombi, maana yake unampoteza Mungu ndani yako. Unapopoteza hali ya utii, maana yake unampoteza Mungu ndani yako. Kwa dhambi ya kwanza ilitokana na kutokutii. Na sharti lilikuwa ni dogo tu kwamba usile. Kuna matunda mengi kama unajua kuna wajinga sasa. Kuna wajinga, sema wajinga.
Wajinga.
Wanasema lile tunda, sawa eh? Aliambiwa kwamba silale na Eva. Hamjawahi kusikia wajinga wakisema hivyo? Hamjawahi kusikia?
Wewe kusikia.
Hivi wewe Biblia inasema mpaka ufiraji, inashindwa kusema tendo la ndoa? Eh?
Hapana.
Ukiona Mungu anasema tunda ni tunda kweli kweli.
Amen.
Kutoka Mungu anaumba alisema wakazaliane. Sasa wanazaliana kwa njia gani? Eh? Kwa njia gani? Eti
Wawili wakutane.
kwa njia gani?
Wawili wakutane alafu wazaliane.
Ili mwili uzaliwe Mungu alishaweka lazima watu wawili wakutane. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Aliyezaliwa bila watu wawili kukutana ni Yesu tu. Kwa sababu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini sisi wengine wote hapa, wengine wote, wengine ilikuwa nyumbani, wengine vichochoroni. Yaani mtu hujui umepatikana wapi. Ili mradi wamekutana tu, wao wameokoka hawajaokoka, wakikutana tu kuna kitu kinatokea. Ni kanuni imewekwa.
Amen.
Na nisikia watu wa Mungu, wengine gesti.
Amen.
Ni kanuni imefanya nini? Imewekwa kwamba watu wakikutana lazima kuna jambo litokee. Sasa hao wanaosema tunda la katikati ilikuwa wasifanye, wewe bwana wewe. Bwana asifiwe. Achaneni na wajinga hao. Mmenisikia?
Amen.
Achaneni na wajinga hao.
Na wajinga.
Wanatafsiri maandiko kwa namna ya kipagani. Ukisikia tunda lilikuwa ni tunda kweli.
Kweli kweli.
Kuna mmoja akaniambia, mtumishi, nimeota hilo tunda lilikuwa epo. Nikamwangalia eti lilikuwa epo. Sasa mbona epo tunakula leo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima wewe uelewe kwamba Mungu akisema tunda ni nini?
Amen.
Amesema wafiraji kwenye Biblia, aogope kusema tunda? Eti aogope kusema eti kufanya mapenzi? Aogope? Si anahitaji zinaa huku.
Hapana. Amen.
Wale walikuwa ni mwili mmoja, mke na mme, walirasimishwa na ndoa ya kwanza alifungisha Mungu mwenyewe.
Amen.
Eh? Sasa watu wanasema oh, waliambiwa wasifanye hicho kitendo, kwa walipofanya. Watu wanachoshindwa kuelewa ni hiki. Ngoja nikuongezee kitu hiki. Uzao ulikuwepo toka siku Mungu aliyowaumba. Sawa eh?
Amen.
Ila shetani, angalia hata leo maisha ya mtu, maisha ya watu wengi yameharibika kabla hawajaingia kwenye ndoa. Sawa eh?
Amen.
Kwa nini anaharibika kabla hajaingia kwenye ndoa? Kwa sababu shetani anajua wewe ukiharibika uzao wako umefanya nini? Umeharibika.
Imeharibika.
Kwa alichokifanya shetani ni kuwahi kabla uzao hujatokea. Maana alifanya timing. Kwa sababu kama ni hivi, ngoja niwaambie sasa, kama Adamu na Eva wangezaa kabla hawajala lile tunda, sawa eh?
Amen.
Kungekuwa na vizazi vya aina hizi mbili.
Mbili.
Kuna kizazi kinajua mema na mabaya na kuna kizazi kisichojua mema na mabaya.
Mabaya.
Manake shetani alitaka abadilishe uzao wote wa Adamu uwe ni uzao ambao unayajua mema na mabaya, na ndio maana aliwawahi kabla ya uzao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hata leo shetani bado anaitumia kanuni hiyo. Ukiangalia leo vibinti vimalaya vikahaba, sawa eh? Vimezaliwa 2000 tu. Na ndio watu wa Mungu.
Amen.
Hao ndo wamama wanaenda kuzaa watoto wa taifa hili. Sijui wale ambao wamepita huko wanaelewa nikisema hivyo, si ndio eh? Wanaelewa kwa nini shetani amekamata wale. Ni strategy. Anataka kabla hawajaa na uzao, anataka wamewaharibu ili hawa watakuwa wanazaliwa kwa hawa na wenyewe automatic wanazaliwa wameharibika. Sasa okay, unazaliwa baba yako anakunywa pombe, sawa eh? Mama yako anakunywa pombe, wewe umezaliwa nyumbani chai ulanzi.
Nie si mlikunywa ulanzi nie, mkienda shambani unanywesha ulanzi, unalalaga hapo umenyong'onyea, baba anasema hey, hii sawa, asubuhi. Kwa nini wameharibika? Ukizaliwa kwa mzazi aliyeokoka pia ni tofauti, unanielewa eh?
Amen.
Unazaliwa kule unakuta wanasema Yesu ni Bwana, sawa eh?
Amen.
Unazaliwa unasikia twende kanisani, unazaliwa unasikia wanaimba mapambio. Nilikuwa sijui na nani, Baba John eh? Nikakuta kuna watoto wanaimba Bwana nimerudi tena, nikawaunga mkono pale mtaani. Kwa nini niliwaunga mkono? Sio kama nacheza, naona hii mitoto yenyewe inalisi imani.
Amen.
Unanielewa vizuri? Kwa sababu wapo mahali sahihi.
Amen. Amen.
Manake na wao shetani sasa anawahi kabla wewe anakuchepusha wewe ili achepushe nini? Uzao. Na kama kuna maisha uliyaishi kabla ya kuokoka, mwambie Mungu, kwa watoto wangu haya maisha siyataki. Usipokati off, shetani anautumia ule udhaifu, wewe utapona, lakini utashangaa kuna watoto wanaibuka wanakuwa na yale mambo ya kwako. Kwa nini? Haukufunika uzao wako. Manake ile nguvu, kwa sababu kilichokuwa, ngoja labda niwaambie kitu, unaweza ukashangaa kidogo. Kilichokuwa kinakupelekesha kwenye maisha hayo, kuna roho zilikuwepo ndani yako, sawa eh?
Amen.
Sasa roho huwa haifi, mnanielewa?
Amen.
Ila inatoka kwa mtu, lakini haifanyi nini? Haifi. Maana yake ukicheza, ukiacha ile roho ina nguvu, inaweza siwe na nguvu kwako, lakini ikaruka hapa kwa uzao wako ikana nini? Na nguvu. Ndio maana unajiuliza, mbona nimeokoka lakini watoto wangu? Fuatilia lingine. Mtu sijui kwa nini naenda huko, anaweza kama ametoka kwenye familia zenye mitara, sawa eh? Akaamua kabisa ninaishi na mwanamke huyu mmoja kwa sababu anajua wengi siwezi, lakini kuna vitu vya pembeni huko. Kwa nini vipo? Bado asili ya kwenye mitara alikotoka inazungumza. Na nisikia watu wa Mungu.
Amen.
Sasa unapopata asili ya Mungu, maana yake wewe unageuzwa, kwa sababu una asili ya Mungu, unageuzwa kuwa mkombozi, kuwa mjenzi wa vizazi vile vinavyokuja.
Amen. Amen.
Kama Mungu kwa asili yake alikuja akatukomboa, maana yake na sisi ametupa asili ile ile ya ukombozi.
Amen.
Lakini ili tuwe nayo lazima tutembee kwenye maisha nini? Ya utakatifu. Shida wengi wamejifunza utakatifu kwa sababu watakosa mbingu. Ukikosa utakatifu unakunyima baraka ukiwa hapa duniani. Utaomba kubarikiwa, hamna kubarikiwa. Utaomba Mungu akupe vitu fulani, hauvipati. Manake dhambi, yani dhambi ni kama mchwa. Yani dhambi ni mchwa. Unajua mchwa akianza kutafuna mbao, si ndio? Ile mbao inafanya nini? Inalika. Baadaye inakuja inafanyaje? Inaisha, si ndio?
Amen.
Sasa dhambi ni kama mchwa anayekula baraka. Hao walikuwa na kila kitu, hamna shida ndani ya bustani. Lakini baada ya hapo laana ikaja, kufa kukaja, magonjwa yakaja, tabu zikaja. Kwa nini? Wamepoteza uwepo wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa ukiangalia hapo Mwanzo hii sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, naomba nisome, kuna kitu nitakwambia. Sema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Kisha wakasikia sauti ya akitembea bustani wakati wa jua.
Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Adam na akajificha kati ya miti, Bwana Mungu asiwaone.
Dhambi manake hivi unavyoona kwamba wakasikia sauti ya Mungu, wakaisikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Waliisikia. Baada ya kuisikia wakajificha. Mtu aliyekuwa vizuri kiroho akitenda dhambi, sawa eh?
Amen.
Maisha ya ibada yanaanza kuwa magumu. Na hata akimwona mtu aliyeokoka anatamani kukimbia. Kwa nini anatamani kukimbia? Kwa sababu uwepo wa Mungu umeisha ondoka.
Ondoka.
Manake kumbe ni kanuni. Unapopoteza uwepo wa Mungu unakuwa ni mtu wa kukimbia kimbia, mtu wa kutangatanga, moyo hauna utulivu. Akili zako ni kama zina mapepe, kipepeo, hazitulii kwa sababu ndani kuna nini? Kuna dhambi. Amani alionayo mtu Anapoishi sawasawa na uokovu ni kubwa kuliko unavyofikiri.
Amen.
Dhambi inakuondolea comfortability, yani unakuwa huna amani. Yani kuna namna unasikia ndani, yani kama mtu ambaye yani umetelekezwa. Anaposema kwamba akawauliza, anamuuliza Adamu upo wapi? Anasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Nipo uchi. Nani amekwambia upo uchi? Umekula tunda? Anasema ni huyu mwanamke ulionipa. Mungu anamwambia Adamu, kuanzia leo sasa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo utachomwa na michongoma. Maana anamwambia utapitia tabu za maisha. Si ulikuwa unapata kwa urahisi, utapata kwa nini? Kwa ugumu. Maana yake ugumu wa mambo wakati mwingine kwenye maisha yetu ni kwa sababu tumepoteza uwepo wa Mungu, lazima michongoma ije.
Amen.
Hapa anamwambia mwanamke utazaa kwa nini? Kwa uchungu, na tamaa yako itakuwa juu ya mume wako.
Wow.
Wewe jifanye mwamba, sawa eh? Jifanye mwamba, weka password haijui mke wako, utaona. Amelaaniwa huyo. Alishaambiwa tamaa yake itakuwa juu ya nani?
Ya mume wake.
Unaenda kuoga unakuta kamama, yaani umeokoka lakini bado kanaangalia message. Alafu ukirudi kametulia tu hivi. Siku sasa hamna message, unakuta hapa kuna message ilikuwa na utata. Kanakuuliza hivi yule aliyekuandikia ile message siku zile alikuwa ni nani? Tayari ile laana inafanya nini? Kazi.
Inafanya kazi.
Sijui unanielewa? Ndio maana wanawake wapo makini. Unajua mwanaume anaweza asijali, nadhani unanielewa nikisema hivyo.
Amen.
Lakini mwanamke hata akikuta umesimama na mtu anajiuliza huyu ni nani? Kwa nini asimame naye dakika 10 kama ni kusalimiana? Kwa nini asiseme za saizi aende tu? Lakini mwanaume anaweza asijali. Mwanamke sasa, si mnajua niye mlivyo kwa wame zenu? Niye mnaokagua message kwa siri, si mnajua? Tamaa itakuwa juu ya mume. Wivu. Wivu, unataka kunywa na sumu, kufa. Nini umeona message? Sasa matokeo ya dhambi manake yanasababisha mtu yani kuukimbia uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ndio unaoachilia baraka kwenye maisha yako, unaachilia amani, unaachilia afya, unaachilia vitu vya msingi kwenye maisha.
Amen. Amen.
Shida ya kanisa hili ambalo tunalo sasa, linafikiri linaweza likamuonga Mungu. Kumuonga Mungu unajua kupoje? Wewe unatenda dhambi, alafu unaamini nikifunga siku 3 kavu, hata kama nina dhambi mimi Mungu nitamshusha tu. Yaani lazima ashuke tu. Amna kufunga. Kufunga ni lugha ya kumwambia Mungu nanyenyekea.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Kwamba Mungu, mimi mwili wangu huu ninaushusha ili roho yangu. Manake ni lugha tu ya unyenyekevu.
Amen.
Unyenyekevu wa kwanza ni wewe kutii kutoyaishi maisha nini? Ya dhambi. Maombi yatakuwa na nguvu.
Amen.
Utaomba uchumi, utaona uchumi umekuja.
Amen.
Utaomba, usiombe mchumba, sawa? Utaomba mke, utaona mke amefanya nini? Amekuja.
Yesu Bwana
Utaomba mume wako aokoke, utaona mume wako anafanya nini? Anaokoka, kwa sababu umefika viwango vya kiungu.
anaokoka.
Na kuna wakati sio kama utaomba, kuna wakati utaamuru, njoo nyumbani mwa Bwana kwa jina la Yesu na kuamuru Jumapili ijayo ndani kanisani.
Amen.
Unashangaa unanyanyuka, unaenda wapi? Tunaenda wote, twende. Ameishaokoka.
Amen.
Mnanielewa? Lakini ni viwango vya maisha yanayoitwa ya nini?
Amen.
Ya utakatifu.
Takatifu. Amen.
Wengi wanafikiri tunapaswa kuwa watakatifu twende mbinguni tu. Hamna. Hiyo ni sehemu, lakini utakatifu unakusaidia kuanzia maisha yako ya hapa duniani. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma ile Zaburi 66:18 sema, kama ningeliwaza maovu
Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu,
moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia.
Bwana asingesikia.
Kama angeliwaza nini? Maovu. Manake kumbe kuna wakati Mungu asikii kwa sababu ya vile tunavyowaza. Unamwomba Mungu akubariki, lakini wewe mwenyewe saa 2 usiku yaani kabisa una appointment. Upo hapo naomba baraka, sawa eh? Una appointment kule ya kwenda kukutana na mwanamke ambaye unataka mtomo sana. Na unaomba baraka.
Hivi mnalielewa ile? Ile ndo kanisa la leo hadi. Ni lile ambalo likifika kanisani, he, bariki bariki bariki, twali bariki bariki bariki. Lakini sio kwamba anabariki Mungu, anabariki upumbavu wake anaenda kufanya jioni. Hilo ndo aina ya kanisa. Anasema kama ningeliwaza nini maovu. Maana yake unapopeleka maombi, mawazo yako yawe safi.
Amen.
Usipeleke maombi, yani cha kwanza dhibiti ufahamu, dhibiti akili. Iwaze vyema kuhusu Mungu, ifikiri kitakatifu, akili ifikiri kimbingu. Nataka nikwambie hata kama unaomba, Mungu anajua mpaka tunayowaza, Mungu anajua. Hapa anasema kama ningeliwaza, sio kutenda.
Amen.
Mnanielewa? Sio kufanya nini? Anasema ningeliwaza maovu, Bwana asingesikia. Kwa kuna aina ya maombi hatujibiwi kwa sababu ya mawazo tulionayo.
Amen.
Wewe unataka kubarikiwa, lakini unataka umkomoe mtu ambaye alikunyanyasa. Mimi niliteseka sana, nilikaa na ile familia ilinitesa. Kwa Mungu nibariki tu nikawaoshe. Mungu yupo kwa ajili ya kutimiza kusudi, sio kuosha. Hiyo ndo tofauti. Mungu yani hafanyi jambo kuimpress watu, yani sijui nitumie lugha gani. Nikisema kuimpress watu ni Kiswahili chake ni nini? Kumfanya nini? Ehe. Yaani hafanyi jambo ili awapendeze watu, si ndio? Anayafanya mambo kwa utukufu wake.
Amen.
Biblia inasema mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Wewe unataka Mungu akuinue, lakini kuna baba mdogo unamkumbukaga alikunyanyasa. Kuna jirani unakumbukaga huyo jirani aliwachekaga labda familia yenu. Kwa unasema Mungu nibariki, niende na gari kwa jirani, tena nitaenda wakati wa mvua. Pale kwao kuna kuaga na vidimbwi. Baba, nitaendesha kwa kasi, nitapiga breki wala chi, maji yaingie ndani. Huyo ndo anapeleka maombi kwa nani? Kwa Mungu. Mungu nibariki. Unakuta hapo labda ni dada. Asa Mungu nibariki. Kuna mwanamke alinikataa, nitampitia na gari langu, nitamtongoza, akinikubalia nitamwambia toka huko. Mungu hawezi kubariki watu wa namna hiyo. Hilo ukimwambia Bwana, nina kiu ya kufanya kazi yako, mimi nijenge makanisa, na anaiona dhamira ya kweli ndani, Mungu hawezi kaacha kubariki.
Amen. Yesu ni Bwana.
Ila ukawaoshe watu wakuone namna ulivyofanikiwa, ukatambe, kutamba, si ndio? Nibarikiwe ili nitambe. Mungu hana baraka hiyo. Hana baraka wanaotamba, hana. Yeye mwenyewe Mungu hatambi. Ni mnyenyekevu. Biblia inasema alinyenyekea hata mauti ya nini?
Amen. Na msalaba.
Ya msalaba, akanyenyekea. Baada ya kuokoka tunafuta, tunasamehe kama Mungu alivyosamehe. Mtu alitukosea, si tunasamehe tu. Naelewa? Alitutendea vibaya, tunafanya nini? Tunasamehe, tunamwachia Mungu. Yaani Mungu ndo anashughulika naye, sio wewe. Wengi hata baada ya kuokoka wameendelea kufanya vita na watu, utaumia. Kwa sababu Mungu hayupo kwenye vita. Sasa jambo la msingi la kuelewa ni hivi: baada ya anguko, kama unaandika andika, baada ya anguko la Adam na Eva, ili tushiriki tena asili ya uungu, ilibidi wokovu uje. Baada ya anguko, ili tushiriki tena asili ya uungu iliyopotea kupitia Adam na Eva, ilibidi sisi sasa tuletewe wokovu. Maanake ilibidi Yesu aje, ilibidi atuokoe, ilibidi atupe neema. Hiyo neema sasa, huu wokovu uliopokea wewe uliyekaa hapa, wewe uliokoka, huu wokovu uliopokea unakurejeshea ile asili iliyopotea toka kule Edeni.
Amen.
Maanake unarudishiwa tena ili uishi maisha ya utukufu, maisha ya afya, maisha ya uzima, maisha ya amani.
Amen.
Uwezo kanena, lakini hivi tuseme ukweli, yale maisha ya dhambi kule yalikuwa na amani kama amani tunaoipata kwa Kristo?
Hapana.
Yalikuwa na amani?
Hapana.
Maanake sasa hapo unaonja test waliokuwa nayo Adam na Hawa kule kwenye bustani ya Edeni, unaionja. Maanake kwa kadri unavyoendelea Kwa kadri unavyokaza mwendo, kwa kadri unavyotafuta kukua kiroho, kwa kadri unavyozidi kuomba, kwa kadri unavyozidi kuwa na muda na Mungu, ndivyo sasa utakapoipata testi gani walikuwa nayo kule Edeni walipokuwa wanaishi. Ndio maana tunarejeshewa sasa huku.
Amen.
Tunapewa tena ilipotea. Sasa tusome kile kitabu cha Petro wa kwanza, wa pili, Petro wa pili, ile sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Tunaanza mstari wa 3. Sema, kwa kuwa
Kwa kuwa
uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote,
uweza wake wa uungu tukirimia vitu vyote,
umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
umetukirimia Vipasavyo uzima na utauwa.
Umetukirimia vitu vyote
Umetukirimia vitu vyote vipasavyo
vipasavyo uzima na utauwa.
Uzima na utauwa.
Hapa anasema kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia, maana yake umetupa. Umetupa nini? Vitu vyote vinavyohusu uzima na vinahusu nini? Utauwa. Unapozungumzwa uzima, maana yake ni hivi. Uzima kwenye afya unakuwepo. Sawa eh?
Amen.
Uzima rohoni unafanya nini? Unakuwepo. Yaani kwenye kila eneo kuna kuwepo na kuzaa matunda. Kuna kuwepo na kuongezeka kiroho, kuongezeka kimwili, kuongezeka kiafya, kwa sababu anasema uweza wa uungu umetukirimia vitu vyote, sawa, vipasavyo nini? Uzima. Na kitu kingine anasema utauwa, maana yake utakatifu.
Amen.
Kumbe huu utakatifu tumepewa. Uliposema kwamba Bwana ninatubu ni mwenye dhambi, ulipewa utakatifu.
Amen.
Sasa huu utakatifu uliopewa maana yake unatakiwa utunze, kwa sababu umekirimiwa kwa neema.
Amen.
Sio kwa sababu ulifanya kitu.
Amen.
Mungu angeiangalia dhambi asingekubali tulipokuwa tunaokoka. Lakini kwa sababu tumeenda kwake akasema sasa nimewapa. Lakini sio kwamba anakupa tu utakatifu, anakupa na uzima, vitu vyote.
Amen.
Labda nirudie kusema, sema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima.
Kwa kuwa uweza wake tukirimia vitu Vipasavyo uzima.
Umetukirimia vitu vyote. Uzima ni matokeo.
Amen.
Lakini kuna vitu vinavyosababisha nini? Uzima. Hivi vitu sasa vinavyosababisha uzima, kuna maombi, si ndio?
Amen.
Kuna kulitii neno la Bwana, kuna maisha ya ibada.
Amen. Amen.
Wewe ni mwaminifu kwa Bwana, unatoa. Wewe ni mwaminifu kwa Mungu, unaishi maisha. Yaani anasema umetukirimia vitu vyote vipasavyo nini? Uzima. Na utauwa, maana yake na utakatifu. Sasa hivi vitu vyote maana yake vinapatikana ndani ya neno. Ukitoka nje ya neno, hilo ni jambo lingine, ni mambo yako mwenyewe na shetani. Maana yake anasema umetukirimia vitu vyote.
Vyote.
Maana yake hivi vitu sasa lazima ujue wewe ni vitu gani ambavyo vinaleta uzima, ambavyo vinaleta nini? Utauwa. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno. Ndipo Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Kumbe kuna dhambi zinatokea, kuna utakatifu unaondoka kwa sababu hakuna neno. Na aina ya Wakristo tulionao leo ni wale ambao wanafungua Biblia kanisani. Akiwa nyumbani hana muda wa kusoma Biblia, hana muda wa kutafakari neno. Mwingine hata tunachojifunza hapa hana muda wa kukipitia. Ndio maana huwa anakuambia njoo na daftari andika. Ukikaa peke yako unapoanza kupitia, kuna mambo Roho Mtakatifu huyaachilia kuliko ninachoongea.
Yes.
Hata mimi huwa nasikiliza wakati mwingine hiki tumejifunza, na kabla baada muda nasikiliza. Ninaposikiliza naongezewa mambo, naongezewa vitu, naongezewa vitu. Maana hivi ni sehemu ya ongezeko.
Amen.
Lakini mtu ambaye hawezi kupitia baada ya kujifunza, na unapojifunza hakikisha pia unaombea ulichojifunza.
Amen.
Safari ya imani inahitaji commitment.
Amen.
Kujizatiti. Uamue.
Amen.
Wewe mwenyewe ndani yako uamue, mimi nataka kutembea na Mungu. Unaanza kufanya jitihada za kuhakikisha sasa unatembea na huyo Mungu.
Amen.
Na moja ya jitihada, njoo kanisani, andika kile unachokiandika. Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Ukipata muda peke yako, kaa chini, mwambie Bwana Yesu, nipo hapa. Roho Mtakatifu, nipo hapa. Nilijifunza nyumbani mwako, lakini nataka na wewe mwalimu wangu nielekeze. Utashangaa ufahamu wako unafunguliwa.
Amen.
Kuna mambo yanakuja, kuna vitu vinaongezeka.
Amen.
Kuna vitu ninakufundisha hapa sikufundishwa na mchungaji wangu.
Amen.
Ila yale niliyofundisha, ninaporudi sasa nyumbani, yale nimefundishwa, nimerudi nyumbani namuomba Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu ananiongezea ni zaidi ya kile kilichokuwa kinasemwa madhabahuni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huku kwa Mungu anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kuna mwanafunzi anaenda bila daftari na peni shuleni?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa ninyi ambao hamwandiki ni watu wa aina gani? Maprofesa wa mbingu eh? Mniangalia hapa, mimi ndo naongea.
Kuna wafuasi na wanafunzi. Sasa wanaweza kuwa wafuasi.
Sasa nawaambia hivi kwa sababu natamani baada ya miaka kadhaa tutakapoingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma TV, kwenye Facebook, pale naona alikuwa anafundisha Baba Jona, pale naona alikuwa anafundisha Rugano.
Amen. Amen.
Yaani kweli ya Mungu inatapakaa, lakini lazima tujikane sasa.
Amen. Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Maana yake huko mbele tukienda kwenye mitandao ya kijamii tunaona kule, ngoja nipi, una scroll hivi pap, unakuta kuna kakitu anafundisha Deo, na unakuta kana maana, kamebeba maana ya kimungu, kuna watu wanavuka.
Amen.
Lakini inahitaji commitment sasa ukiwa umekaa hapo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wanataka utumishi lakini hawataki kukua, kwa maana ya kuukulia wokovu. Kuukulia wokovu ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Kinaikamilisha huduma yako, inakuwa takatifu, inakuwa huduma isiyokuwa na lawama. Sawa eh?
Amen.
Inakuwa huduma ambayo unawabariki watu. Wengine wakiona wanasema mtumishi amefika, tumefurahi kumuona, nashukuru nimekutana na wewe kwenye maisha yangu. Mnanielewa? Muwe na watu kadhaa ambao wanashuhudia, wanasema alo, kupitia wewe nimemjua Mungu. Muwe na watu wao, sio kupitia wewe niliumizwa sana nikatamani niache wokovu. Lazima mjue asili. Anasema imetukirimia vitu vipasavyo uzima na nini na utauwa. Kumbe kuna vitu ndo vinavyoleta uzima na vinaleta utauwa. Nataka nikwambie kimoja wapo ni kutii neno la Mungu.
Amen.
Usipotii neno la Mungu huwezi kuwa na uzima. Usipotii neno la Mungu huwezi kuwa mtakatifu. Ukitii neno la Mungu utaomba, kwa sababu limesema ombeni bila kufanya nini? Kukoma.
Amen.
Maana yake maombi ni maisha ukishakuwa mtii wa neno.
Amen.
Maombi sio swala kwamba mimi sasa hivi nina shida, ninajaribu limesimama ndo nikaombe. No, maombi ni sehemu yako. Kama unavyokunywa maji kila siku, maombi ni kama chakula unavyokula kila siku.
Amen.
Maana yake unasimama kwenye eneo la maombi. Kwa nini? Wewe unalitii neno, una vitu, unajua hiki ni kitu ambacho kitanipa uzima na kitanipa utauwa. Lakini Biblia inasema roho hutenda kazi kwa kadri ya nguvu iliyo ndani ya nani? Ya mtu. Maana yake kiwango cha utakatifu ni nguvu.
Ya mtu. Amen.
Kinachokufanya ukatae dhambi ni kiwango cha nguvu. Unaweza ukajitahidi lakini ukashindwa.
Amen.
Kwa nini? Hauna nguvu. Kwa hiyo kuna vitu vinapelekea uzima na vinapelekea utauwa.
Amen.
Sasa vitu hivyo ndo lazima uvijue.
Amen. Amen.
Sema kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu na wema wake mwenyewe.
Ametuita kwa utukufu na wema wake. Maana yake huu wokovu ni wito. Mtu wa Mungu, wewe umeitwa, na umeitwa uwe mtakatifu, na wito huo umeitwa ili ushiriki tabia ya uungu, na hiyo tabia ya uungu na ushiriki ni kuishi maisha matakatifu.
Amen.
Anasema ametuita kwa utukufu wake. Mstari wa 4 sema kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno.
Kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno.
Ametukirimia ahadi kubwa mno. Maana yake huku kuna mambo tumeahidiwa.
Ametukirimia ahadi kubwa mno.
Unanielewa?
Amen.
Amesema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Kristo.
Anasema kwa hii ni ahadi kubwa kwamba kumbe tumebarikiwa.
Amen.
Ukishabarikiwa hakuna magonjwa.
Amen.
Ukishabarikiwa hakuna kitu ambacho kinaitwa umaskini, kwa sababu umebarikiwa.
Amen. Amen.
Sasa utimilifu wa baraka ni viwango vya utakatifu. Siku moja nilikutana na mtu mmoja anauza kuku.
Amen.
Anauza kuku. Nikamuuliza, bwana, unajua vifungo vipo, sawa eh?
Nikamwambia wewe unauza kuku, mtaji wa kuku ni shilingi ngapi? Akasema mimi mtaji wangu sasa hivi uko kwenye 50,000 na kitu. Nitoe huo mfano. 50 na kitu. Nikamwambia sawa, lakini naamini unaweza ukafanya biashara kubwa kuliko hii. Nikamwambia mimi naomba nikutafutie 150,000. Laki na ngapi? Na 50. Buni na kitu kingine cha kufanya. Akasema tafadhali uniache, nimelizika na biashara yangu. Mimi biashara sitoki, hata ukinipa nitakula, lakini nabaki na hapa. Hapa ndo penyewe, sijai kulala njaa. Unamsaidiaje? Unamsaidiaje? Kwa kuna aina ya maisha baada ya Mungu kukuokoa, unaweza kuwa unaishi unamwambia Mungu, ile hali yangu niliyokuwa nayo mimi nimelizika nayo. Kutenda dhambi ni kumwambia Mungu nimeridhika na magonjwa, sawa eh? Nimeridhika na umaskini, nimeridhika na vitu vibaya. Maana hii neema inatupandisha kutupeleka kwenye utukufu mwingine. Kwenye kila eneo neema inaachilia utukufu. Anasema hivi, sema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu.
Tukirimia ya thamani ili kwamba kwa pate kuwa washiriki wa tabia ya uungu.
Tunakuwa washirika wa tabia ya nini?
Ya uungu.
Tabia, tabia, tabia.
Amen. Bia.
Maana ukiokoka tabia lazima ibadilike.
Amen.
Kama ulikuwa unaenda kwa waganga, uendi tena kwa waganga.
Kwa waganga.
Kama ulikuwa unaenda kwenye ibada za makaburi huko nyumbani kwenu, hauendi tena kwenye hizo ibada. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Sio tu kitoto chako kimezaliwa nakwambia kikaruke kaburi, ulivyojinga unaenda kukarusha kaburi, unarudi kwa miungu.
Amen.
Manake tabia za nini? Za uungu. Manake ni utakatifu. Tabia ya Mungu si ni utakatifu?
Amen.
Lakini anasema mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Ya tamaa.
Kumbe tamaa, sawa ni chanzo cha uharibifu wa maisha ya watu.
Amen.
Unapotamani kuzini, kufanya uasherati, maanake unatamani kuharibiwa. Unanielewa? Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya nini? Ya uzima. Maanake uaminifu ndio unauachilia uzima.
Amen.
Ukiwa mtakatifu kuna vitu Mungu atakupa. Anasema tabia ya uungu, maanake lazima wewe ubadilike, uwe mtu mwingine, uwe na maisha mengine yasiyofanana na dunia hii.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kitabu cha Tito ile sura ya 11 mstari 12 sema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia.
Amen. Maana neno imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa na tamaa za dunia.
Wewe unaelewa maana ya kukataa ubaya? Niangalie hapa. Unaelewa maana ya kukataa ubaya? Anasema neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za nini?
Haya za dunia,
Tamaa za dunia unazijua wewe? Kuzini ni tamaa za nini?
za dunia.
Anasema neema inatufundisha kukataa, lakini mwili unataka, lakini kwa sababu ya neema unakataa.
Hata
Nirudie tena. Nirudie tena. Umepanga kufunga, una hivi nani amewahi kupanga kufunga naamka asubuhi kuna bonge la njani kana kwamba dunia yote ni yake, umemtupia njaa? Nani amewahi kukutana na hiyo? Alafu kesho ukiwa una maombi unaweza ukakaa mpaka mchana ujara, unaimba na mapambio bado unasema kumbe sijafunga, ngoja nikale. Sema kesho nafunga. Sasa neema maana yake inakupa kustahimili hata kama umeamka asubuhi na njaa. Alafu mimi siku niliamka na njaa ndo maombi yalikuwa matamu balaa. Maana kuna kitu shetani anakizuia. Anasema neema inatufundisha kukataa nini? Ubaya.
haya.
Maana yake ili mtu awe mtakatifu amekataa kuishi maisha aina fulani. Ila sio kwa sababu mwili haumwambii ishi.
Amen.
Mwili una uwezo wa kukuambia zini, mnanielewa?
Amen.
Mwili una uwezo wa kukuambia huyu mwanamke ni mzuri, huyu mwanaume ni mzuri. Mwili una uwezo wa kukuambia watoto, watoto, usipolala na huyu watalala njaa nyumbani. Mwili.
Lakini ukiwa na neema inakufundisha kukataa nini? Ubaya. Ubaya maanake ni maisha machafu, maisha sio matakatifu, maisha yasiyompendeza Mungu, maisha yasiyofaa, maisha ambayo sio ya haki, maisha ambayo yana fitina, maisha ambayo yamekubakiza na zile tabia za duniani. Sasa unapopata hii neema, inachokufundisha ni wewe kukataa ubaya.
Amen.
Ndo kazi ya hii neema. Sio kwamba yani wewe eti hapa duniani hautakuwa na mahitaji, utakuwa nayo, lakini kwa sababu neema imekufundisha kukataa ubaya, unaitii neema na haufuati ubaya. Sasa unapoitii neema na kutofuata ubaya, ndipo Mungu anapojidhihirisha.
Amen.
Lakini ukisoma Yohana wa kwanza 3:9 anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu yeye ni roho.
Amen.
Hatendi dhambi kwa sababu haufuati mwili, anamfuata Roho Mtakatifu.
Amen.
Na yoyote anayemfuata Roho Mtakatifu ataishi maisha lakini huu mwili utashawishiwa.
Matakatifu.
Unanielewa? Huu mwili utashawishiwa tu, hata ufanyeje utashawishiwa, lakini kwa sababu wewe hutendi dhambi, maana haufuati mwili. Wengi bado wameokoka, wanaendelea kufuata mambo ya mwilini, na matokeo yake wanakuwa hawajauvaa ule utu mpya ambao umeumbwa kwa namna ya Mungu.
Amen.
Ukisoma Kolosai 3:10 anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya, sema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba.
Mkivaa utu mpya unaofanya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake
Unapata ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyefanya nini? Maana yake wewe ukisha upata ufahamu kama wa Mungu, unaanza kufikiri kama Mungu anavyofikiri.
aliyewaumba.
Unaanza kutenda kama Mungu anavyofanya nini?
Anavyotenda.
Anavyotenda. Kiwango chako cha utendaji ndio ufahamu ulionao ndani.
Amen.
Huwezi ukaenda nje ya ufahamu. Ufahamu wako na kuamuru na mipaka ulionayo kumjua Mungu. Kiwango chako cha kumjua Mungu ni kiwango chako cha utendaji kwenye mambo ya kiroho.
Amen.
Kiwango. Na uwezo kumjua Mungu kama ulijui neno. Na ukitaka uingiliwe na mapepo kwa urahisi, nimesema mapepo kwa nini?
Alright.
Wewe jifanye muombaji sana na usomi neno, utaona yataingia tu mapepo, kwa sababu hakuna ile chemichemi ya Mungu ndani. Kwa hiyo neno, shetani anaongea na Mungu anafanya nini?
Anaomba.
Ili ujue hapa ameongea Mungu au shetani, lazima uwe na neno.
Amen.
Mungu hawezi akazungumza nawe bila neno.
Amen.
Umenisikia watu wa Mungu? Anasema mfano wake yeye aliyewaumba, mpate ufahamu.
Amen.
Akili yako, sisi ni miungu, kwa akili yetu inatakiwa ifikiri kama Mungu anafanya nini?
Anavyofikiri.
Kwa nini? Kwa nini sasa hivi kanisa limekuwa kama kitu fulani cha kitapeli? Samahani kwa lugha hii. Naenda mahali unasikia kulipia maombi, sawa eh? Unaenda mahali unasikia kuna sadaka ya kujiteketeza. Kuna sadaka moja nikaisikia hiyo inaitwa ya kujimaliza. Yaani hiyo sadaka ni baraa. Hiyo kama una kitu unaenda kuuza kitanda nini, mume wako anarudi wewe umefagia vitu vyote ndani. Umejiteketeza. Maana hata ndoa kama inakufa na ife tu. Kwani ni sadaka ya kujiteketeza? Pengine nikafika nikakuta wana sadaka ya utatu. Yaani wana kikapu cha sadaka cha Mungu Baba, sawa eh? Wana kikapu cha sadaka cha Mungu Mwana na wana kikapu cha sadaka cha Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo sadaka ya utatu. Alafu kwenye hiyo sadaka ya utatu kama huku umeweka 10,000 na huku weke 10,000 na huku weke shilingi ngapi? 10,000. Maana huyu alipiga hesabu tapeli huyo. Alipiga hesabu kwamba huyu akitoa buku ni ndogo. Nikimwambia ya utatu inakuwa buku ngapi? Tatu. Nikimwambia ya utatu kama ni 10,000 zinakuwa matapeli hao. Kwa sababu hawana asili ya Mungu ndani. Asili ya Mungu inasema mmepewa bure, toeni nini? Bure.
Bure.
Watu hawezi kugharamia maombi. Sio vitu ambavyo tumevitafuta. Watu hawezi kugharamia uponyaji. Sio vitu ambavyo sisi tumevitesekea. Kungekuwa na gharama ya kugharamia uponyaji, sawa? Basi litakuwa baada ya Yesu kufa kila mtu alipe hela fulani aingie kwenye wokovu. Tunapata bure kwa sababu ni neema iwaokoayo wanadamu wote.
Wote.
Kwa kumekuwa na tabia hizi za tamaa. Na bahati mbaya watumishi wa namna hiyo na wenyewe wanazaa watoto.
Manake vinazaliwa vijitu fulani vitapeli tapeli tu, vimeingia vitapeli tapeli, yani vina mfano wa Ibilisi lakini vinataja Yesu. Na nisikia watu wa Mungu, tabia ya uungu inakukataza wewe kuwa na tamaa.
Amen. Amen.
Inakukataza kufanya mambo kwa kuangalia faida. Kuna wakati natakiwa upate hasara ili mwingine afaidike.
Amen.
Wewe unapata hasara. Huo ndio Kristo, huo ndio uokovu.
Amen.
Usimsaidie mtu kwa sababu unajua kwamba atakusaidia wewe. Saidia hata mahali ambapo huwezi kupata chochote, wewe saidia kwamba ninafanya kwa Bwana.
Amen.
Unanielewa? Tabia ya uungu hivi, Yesu amekuokoa apate nini wewe kwako? Eti apate nini? Fedha na dhahabu ni mali Una hela ya kumpa wewe Yesu?
yake. Hapana.
Amekuokoa, anategemea faida kutoka kwako. Tukiwa na mfano wa uungu, hata utumishi wetu hautegemei faida.
Amen.
Mungu akiamua kukubariki ni sawa, unachojua una taji yako mbinguni.
Amen.
Akiamua kwamba utanitumikia, utaondoka ukiwa na suruali moja, nasema ni sawa. Lakini cha msingi umefika mahali unapotakiwa kufika.
Amen.
Wengi wameua hatima kwa sababu ya tamaa. Wanaangalia vitu vidogo tu. Mimi nilikupa mfano, ngoja niwaambie hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda ngoja niwaambie kitu, tuombe. Nitalimalizia somo. Niwaambie hivi. Kama Yusufu, si ndio? Angeingiwa tamaa, angeamua kulala na mke wa Potifa, Yusufu asingekuwa waziri mkuu.
Yes.
Kwa nini asingekuwa waziri mkuu? Ilibidi Yusufu akatae kulala na mke wa Potifa, sawa? Ili mke wa Potifa amsingizie kwamba alitaka kumbaka. Manake angelala naye ingekuwa ni siri tu ya Yusufu na mke wa nani? Wa Potifa. Sasa kwa sababu ya kusingiziwa, Yusufu ilibidi aende gerezani kwa sababu alikataa kufanya kitu ambacho ni kibaya. Anapelekwa gerezani. Kule gerezani kuna wafanyakazi wawili wa mfalme walifungwa. Wale wafanyakazi waliofungwa wakaota ndoto. Wakawa na wamefadhaika, ndoto hizi zina maana gani? Wanaulizana. Yusufu anasema ngoja niwatafsirie. Anawatafsiria ndoto. Yule mwingine anakatwa kichwa kama Yusufu alivyotafsiri, sawa? Na huyu mwingine anarudishwa kwenye kazi yake ya kumhudumia mfalme kama Yusufu alivyotafsiri. Baada ya miaka Farao naye anaota ndoto. Alafu anatafuta mtafsiri wa ile ndoto, hayupo. Baadaye yule ambaye alitafsiriwa ndoto wakati Yusufu yupo gerezani anasema kuna mtu mmoja alitutafsiria ndoto, na hii ndoto aliyotutafsiria mimi ikatokea kama ilivyokuwa na mwenzangu ikatokea kama alivyotafsiri. Kwa mfalme, ninaamini huyu mtu ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Baada ya hapo mfalme anasema haya, muiteni huyo Yusufu. Yusufu anaitwa haraka haraka. Anaenda. Yusufu anapofika pale anafanikiwa kutafsiri ndoto ya Farao. Lakini kumbuka chanzo cha kwenda gerezani ilikuwa ni kwa sababu amesingiziwa alitaka kumbaka mke wa bosi wake. Lakini ukumbuke wakati huo akiwa gerezani ndipo anapokutana na watu wanaotafsiria ndoto. Mmojawapo wa wale watu aliowatafsiria ndoto anaenda kumwambia mfalme kuna mtu anaweza akakutafsiria. Maana yake ni hivi, ili Yusufu akutane na hatima yake ilikuwa ni lazima ukatae ubaya. Ule ubaya aliyoukataa ilitakiwa lazima umsababishie madhara ya kwenda gerezani. Anapofika kule gerezani anakutana na mtu ambaye ataleta connection ya yeye na mfalme. Ile connection inapoachiliwa yeye na mfalme, anapotafsiri anamwambia kuanzia leo wewe umekuwa waziri mkuu, mambo yote yapo chini yako. Maana yake ni hivi, kumbe kwenda jela kwa Yusufu ilikuwa ni faida ya hatima yake.
Amen.
Na kuna wakati tunapookoka kuna aina ya watu inaweza ikatuchukia, unaelewa? Kwa sababu tumeanza kutofautiana na wao.
Amen.
Kuna aina ya watu wanaweza katutenga. Unafika mahali walikuwa wanaongea wananyamaza, wanasema vipi, wewe pita tu. Pita tu. Wewe nenda, wewe sio mwenzetu. Naelewa vizuri?
Amen.
Vitu hivyo manake kuna majaribu yanayoletwa kwenye maisha yako ili ukatae ubaya.
Baada ya kukataa, Bwana akakutue mahali ambapo hatima yako sasa itakuwa na ukamilifu na itaonekana.
Amen.
Usipojifunza kuikataa dhambi, usipojifunza kukataa mabaya, nataka nikuambia hautaenda kwenye hatima yako. Kinachotupeleka kwenye hatima ni kwa sababu tunatembea na uwepo wa Mungu. Mahali popote Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Na ndio maana Musa akasema hivi, uwepo wako usipotuchukua, usituchukue kutoka hapa. Manake Mungu anataka akukuze wewe ukiwa unatembea na uwepo wake. Na ndio maana unapomwacha Mungu, kuna mambo Mungu anayasimamisha kwenye maisha yako, kwa sababu mission ya Mungu ni kuhakikisha wewe unakuwa salama.
Amen.
Kwa Mungu kuna wakati anaweza karuhusu vitu fulani, anaweza karuhusu hali ngumu ili ukumbuke mahali pako pa kurudi. Anaweza karuhusu magonjwa, anaweza karuhusu maskini. Mnanisikia?
Amen.
Utawale kwenye maisha, usitoke mpaka urudi kwenye nafasi yako wewe na Mungu.
Amen.
Kwa kuna vitu Bwana ameviachilia vitupeleke kwenye hatima.
Amen.
Kwa mtu yoyote ambaye upo mahali hapa, ambaye Mungu amekupa neema ya kusikia neno hili, nataka nikwambie, tunza utakatifu wako.
Amen.
Utakatifu wako ndo umebeba baraka. Utakatifu wako ambao unatembea nao, viwango vya utakatifu ndo vinasababisha Mungu kuna mambo yasiyo ya kawaida yeye ayafanye kwenye maisha. Viwango vya utakatifu.
Amen. Amen.
Hakikisha una viwango vya utakatifu. Hakikisha una hekima ya kitakatifu. Jifunze kuikataa dhambi.
Amen.
Usikubali kuikataa. Yaani sijui nisemeje? Usikubali yani kuyakataa mema ya Mungu kwa kuruhusu dhambi.
Amen.
Hakikisha Mungu anakuwa sehemu ya maisha yako kwa wewe kuishi maisha matakatifu.
Amen.
Uo maisha ya imani yanahitaji utembee na Mungu kisawasawa.
Amen.
Wala usimwache Yesu kwa sababu una kitu.
Amen.
Usimwache Yesu kwa sababu ya jambo lolote. Nataka nikwambie kila alichokiruhusu Bwana kilicho kigumu kwenye maisha yako, kuna mahali Mungu anataka kupeleke.
Amen.
Yusufu angelala na mke wa Potifa asingeenda gerezani, kwa asingekuwa waziri mkuu. Angeishia kuwa mtumwa wa Potifa. Sasa swali ambalo huwa hatujiulizi wengi. Kumbuka Potifa alikuwa ni mkuu wa magereza, si ndio? Leo Yusufu anakuwa waziri mkuu, nani mkubwa? Nani mkubwa? Na ndivyo Mungu alivyo. Kwa hata watu unaowaona wakubwa, ukimshika Bwana wewe utageuka kuwa mkubwa. Ni swala la wakati, ni swala la muda. Ishi neema. Tusimame. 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 Utakatifu kwenye maisha yako unaachilia baraka kwenye maisha yako. Kuna mema yatakujia kwa sababu unamfahamu Mungu. Kuna vitu vitakujia kwa sababu unamfahamu Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mimi hili andiko huwa linatembea sana kwenye moyo wangu. Kuna mema hautayapata kwa sababu umeomba, kwa sababu unamjua unayemwabudu, na hautamjua Mungu nje ya neno. Wewe uliyepo mahali hapa, kama hauna Biblia, nunua Biblia. Kama hauandiki, jitahidi andika, pitia, muombe Mungu akusaidie. Ndo maisha ya imani, ndo maisha ya ibada, ndo maisha ya uchaji. Mungu anaweza akakusaidia, anaweza akakuvusha, anaweza Mungu akakuwezesha kwenye kila hatua kwenye maisha yako. Wewe ukimkabidhi Mungu tu maisha yako, ukimwambia Mungu, mimi ninachoomba ni uwepo wako kwenye maisha yangu, nataka nikwambie Mungu atafanya tu. Inua mikono yako. Nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi Mwako nikae, nikae milele milele, nikae uweponi milele milele, nikae uweponi. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, wewe uliye Mungu wa kweli, uliyenipa neema ya wokovu, nami niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako. Wewe uliye Mungu wa kweli, uliyenipa neema ya wokovu, nami niko mbele zako.
Leo nimejua kwamba kuyaishi maisha matakatifu ni kushiriki asili ya uungu.
Leo nimejua ya kwamba kuyaishi maisha matakatifu, kushiriki asili ya kuyaishi maisha matakatifu, kushiriki asili ya Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niyaishi maisha matakatifu, niyaishi maisha ya niyaishi maisha ya niyaishi maisha ya baraka, niyaishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu.
Kuyaishi maisha matakatifu ni kushiriki asili ya uungu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niyaishi maisha matakatifu, niyaishi maisha ya haki, niyaishi maisha ya uzima, niyaishi maisha ya baraka, niyaishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Hebu nena mbele za Bwana, mwambie Bwana kusaidie. Biblia inasema hii neema inatufundisha kukataa ubaya.
Nimekuja mbele zako nikiomba neema yako Mwokozi ya kukataa ubaya, nisaidie Bwana kuishinda dhambi, kuishi maisha ya utakatifu.
Mwambie Bwana unisaidie, nipe neema ya kukataa ubaya, maisha ya uovu, maisha ya dhambi, maisha ya anasa, maisha yasiyofaa, maisha yaliyo machafu yasiwe sehemu ya maisha yangu, maisha yaliyo machafu yasiwe sehemu ya maisha yangu.
Nisaidie Mtakatifu, nipe neema Bwana kuishi maisha ya usafi, kuishi maisha yanayokupendeza wewe Bwana.
Unisaidie Bwana, unisaidie Mwokozi.
Nipe neema Bwana Yesu, ile dhambi nisumbua kiupesi Bwana ukaiondoe.
Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako.
Nipe kuishinda dhambi, nipe kuishinda dhambi, nipe kuishi maisha ya ushindi. Bwana niwezeshe, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe kuishi utakatifu.
Achilia maisha ya utauwa, achilia maisha ya utauwa katika jina Yesu, katika jina Yesu.
Wewe uliyesema ya kwamba niwe mtakatifu kama vile ambavyo Bwana mtakatifu.
Yaachilie maisha yaliyo ya utauwa, yaachilie maisha yaliyo ya haki, yaachilie maisha yaliyo ya utakatifu, maana neema yako iliyo katika uungu imetukirimia maisha ya uzima, maisha ya utauwa.
Nisaidie Mwokozi kuishi utakatifu. Niwezeshe Bwana kuishi utakatifu sawa na neno lako, sawa na sheria zako, sawa na maagizo yako. Bwana niwezeshe kuishi maisha ya ushindi, kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha ya usafi.
E Bwana tusaidie, E Bwana tusaidie, utusaidie Bwana, utusaidie Mwokozi, utusaidie Mtakatifu, utusaidie Mungu uliye mkuu, utusaidie Bwana uliye mwema, utusaidie Bwana uliye mwaminifu, utusaidie Bwana mwenye uweza.
Bwana nipe neema kuishinda dhambi. Bwana nipe neema kuishi maisha ya ushindi, nikaishinde dhambi, niwe mtakatifu kama vile ulivyo. Ninaomba neema yako, niwezeshe Bwana, niwezeshe Mwokozi, niwezeshe mtakatifu, niwezeshe mwenye nguvu, niwezeshe mwenye uweza, niwezeshe Mwokozi.
Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila neema yako, hatuwezi bila nguvu zako.
Nipe neema ya kutembea katika maisha ya utakatifu, nipe neema ya kutembea na utakatifu, maana Bwana umesema utauwa ni pamoja na utakatifu.
Katika jina la Yesu tunakusihi Mwokozi, ukaiachilie hiyo neema, ukaachilie hicho kibali, ukaachilie hiyo mamlaka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Bwana nisaidie, nipe kuishi maisha ya utakatifu. Bwana niwezeshe, Bwana nipe neema, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Yesu, niwezeshe mwanadamu, niwezeshe Bwana, maana umesema neema yako yanifundisha kukataa ubaya, neema yako yanifundisha kukataa ubaya.
Iachilie neema yako yenye kututengeneza, iachilie neema yako yenye kutusafisha kwa damu ya mwana-kondoo.
Bwana niwezeshe kukataa ubaya, Bwana niwezeshe kukataa ubaya kwa neno lako nikawe safi, kwa neno lako nikatakaswe.
Iachilie neema yako, hiyo neema inayotufundisha kukataa ubaya, ukaiachilie Bwana, ukaiachilie Mwokozi, ukaiachilie Mtakatifu, ukaiachilie Mungu uliye mkuu, ukaiachilie Bwana uliye mwema.
Nisaidie Bwana kukataa ubaya, nisaidie Yesu kukataa ubaya, nikaishinde dhambi, nikaishi utakatifu, nikaishi utakatifu, maana umesema yeye ashindaye nitampa taji ya uzima.
Tunahitaji neema ya uzima, ikaachilie kwetu.
E Bwana, ndani ya neno lako umetufundisha ya kwamba umetufundisha kuishi utakatifu.
Ila wewe Bwana, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana, kimbilio jingine, kimbilio jingine, ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, ila wewe Bwana,
Tusaidie Bwana kuishi utakatifu, tusaidie Bwana ndani ya neema hii, tuwezeshe mtakatifu, tuwezeshe Mwokozi, achilia neema ya kuishi maisha ushindi, ili katika siku ile nikapokea ile taji ya uzima, maana umesema yule ashindaye nitampa.
Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Tutoe sadaka. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Tutoe sadaka. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Nipe na roho, nipe na awe ndani yangu, nipe na roho, awe ndani yangu, maana sina mwingine ila wewe Bwana. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mungu mtakatifu na mwaminifu, hii ni sadaka ambayo tumetoa mbele zako. Sisi tu watoto wako, tu watu wako. Wewe uliyesema kwamba tunapokuja nyumbani mwako tusije mikono mitupu. Tumekuja na hizi sadaka na tumeitoa mbele yako. Ninaomba Mungu mwenye uweza, bariki maisha ya watu wako. Tazama Bwana, umekuwepo mahali hapa. Hii ni saa ambayo tunaelekea usiku. Ninaomba Bwana kawatunze, kawahifadhi, kaachilie neema, usiwaache, usiwapungukie. Weza nguvu zako vikawe juu yao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie tena Bwana kwa makofi. Bwana asifiwe.